Mm-hmm.
Akauliza akasema, tunajua Musa alipata elimu yake kwenye nyumba ya Farao.
Mm. Mm.
Je, Yesu Kristo yeye elimu yake ya kusoma na kuandika aliipatia wapi?
Mm.
Na kabla ya kuanza kuhubiri rasmi alikuwa wapi na akifanya nini?
Mm-hmm.
E.
Sawa, hili ni swali muhimu sana.
Mm.
Kwanza tujue, je, Yesu alijifunza kusoma na kuandika? Maana lazima tuweze kuelewa.
Mhm.
Maana ukikuta mtu anaandika na ukimpa kitu anasoma, sidhani kama una haja sana ya kuuliza kuwa alisoma shule gani, mbona anakuwa na mashaka naye?
Mm.
Hapana, sasa anajua kusoma na kuandika. Na kuna baadhi ya nini zingine za baadhi ya nchi zingine unaambiwa mbunge yeye ajue tu kusoma na kuandika basi hivyo tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake iko hivyo.
Mm.
Sasa je, Yesu alielimishwa vipi na kuna uthibitisho gani kama alikuwa anajua kusoma na kuandika?
Mhm.
Kwa sababu Yesu alikulia katika kijiji cha Nazareth, kijiji kisichojulikana ambacho hakikutajwa katika Agano la Kale.
Mhm.
Ni vigumu kufikiria kiwango chochote cha elimu rasmi katika mazingira duni kama haya.
Mm.
Ndio maana watu wakawajiuliza, jambo jema laweza kweli kutokea huko?
Mm.
Yes, nadhani kutokana na miujiza anayoifanya na nini, tungetegemea angekuwa anatokea pale Yerusalemu pale katikati pale, lakini jambo jema kweli laweza kutokea.
Mm. Mm.
Yes, kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo swali sasa ni je, Yesu alijua kusoma na kuandika?
Mhm.
Kwa kuwa Yesu aliitwa mwalimu haimaanishi kuwa alikuwa anajua kusoma na kuandika.
Mm.
Na nataka tuende polepole tu hapa, atanielewa.
Mhm.
Kwa kuwa katika jumuiya kama hizo ambazo zilitegemea sana mapokeo kwa njia ya mdomo au njia ya masimulizi kama njia ya kusambaza ujuzi, maanake mtu yeyote kinadharia angeweza kuitwa mwalimu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa vile vile kama mwenye ushawishi hata bila elimu ya awali au bila elimu ya kwenda kusoma. Lakini hata hivyo swali linasisitiza, je, Yesu alikuwa amesoma au hajui kusoma na kuandika? Alikuwa anajua kusoma au alikuwa hajui kusoma?
Mm.
Kwa hiyo kujibu hili swali kikamilifu, manake tutachunguza sasa ushahidi wa ndani na wa nje ili kuelewa kwanza mfumo wa elimu wa Kiyahudi wakati wa Yesu, lakini ushahidi wa ndani unachukuliwa kutoka kwenye vifungu na taarifa kutoka kwenye Agano Jipya, wakati ushahidi wa nje wenyewe unategemea vyanzo vya ziada vya Biblia au vyanzo kutoka nje ya Biblia.
Mm. Mm. Mm.
Mhubiri anasema, Mhubiri 7:27 anasema, tazama, asema Mhubiri, mimi kwa kujumlisha hili na hili, kukusanya hili na hili ili kuipata jumla. Kwa ndio maana huwa tunaingia kwenye vyanzo vya Biblia na nje ya vyanzo vya Biblia.
Mm. Mm.
Kwanza, ushahidi wa ndani ya Biblia, kuna maandiko matatu kutoka kwenye Injili yanayoonyesha kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwamba Yesu alikuwa ni mtu mwenye elimu na alikuwa ni mtu msomi kutokana na Biblia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nitakuwa na maandiko matatu hapa. Andiko la kwanza ni kutokana na kitabu cha Yohana sura ya 8 pale mstari wa 6.
Ndio. Mhm.
Hapa ni mandhari ya mwanamke mzinifu.
Mm.
Lakini andiko la pili tutaenda kuliangalia kwenye Yohana hiyo hiyo sura ya 7 mstari wa 15, Wayahudi wakiuliza juu ya ujuzi wa Yesu wa maandiko ametoa wapi.
Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Lakini nadharia nyingine yenyewe itakuwa ni kwenye Luka 4:16 mpaka 30, onyesho la kufukuzwa kwa Yesu kutoka katika sinagogi la Nazareth.
Mhm.
Mahali alipolelewa kwenye kijiji chake pale.
Ndio.
Nazareth kulikuwa na mambo kweli. Mara aje waseme mtoto wa fundi seremala akapatia wapi haya?
Eh.
Mara ndo ameingia hapo, wamempa kwenye sinagogi asome, akawaambia sehemu ya maandiko matakatifu imetimia, aliyenenewa hizi habari ndio huyu kasimama mbele yenu. We kulitokea fujo hapo na vurugu.
Eh, shida.
Kwa hiyo tutachunguza kila tukio kivyake kwa utaratibu na kwa usahihi, kwa sababu maandishi haya yanahitaji kusomwa kwa busara ili kuelewa ujumbe uliofichwa katikati ya hii mistari.
Sawa. Okay. Mm. Mhm.
Sasa onyesho la mandhari ya mwanamke mzinzi ndio nataka tuanze nalo.
Mhm.
Kumbuka Yesu anakuja hekaluni asubuhi, anaketi pamoja na watu Fundisha na kuhubiri ufalme wa Mungu, na baadhi ya waandishi na Mafarisayo wanamletea mwanamke mmoja aliyezini katikati yao, wakamjaribu na kumuuliza wafanye nini naye, kwa sababu sheria ya Musa inawaamuru wampige mawe kama adhabu ya kumuua huyu mwanamke.
Mhm. Mhm. Mm.
Yesu hakufanya lolote isipokuwa aliinama chini kwa kidole chake akaanza kuandika ardhini.
Mm.
Na walipong'ang'ania kumuuliza, alisimama na kujibu kwa upole na kusema, labda hapo sasa tungepangalia Yohana 8 mstari wa 7.
Mm. Sawa sawa. Sawa, inasema hivi, mstari wa 6.
Mhm. Mhm.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Mm. Mhm. Yes. Mhm.
Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Mhm. Yes.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akamwambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Unaona sasa, maanake alijiinua, maana aliandika chini, alikuwa anaandika nini sijui, tutaangalia.
Mm. Ndiyo.
Lakini alipoinuka akasema, sasa asiye na dhambi, hebu anyanyue jiwe hapo, awe wa kwanza kumtupia huyu mwanamke.
Mm. Ainuke. E.
Maanake msemo huu unaotangaza sheria ya ubinadamu na sheria ya ukweli inayowagusa walioonewa, na inatamkwa na mwenye kuitamka sheria. Na tena aliinama chini na kuandika ardhini.
Mm.
Kwa hivyo kila mmoja wao alifukuzwa kile kilichoandikwa pale chini, kwamba mtu asiye na dhambi ndo awe wa kwanza.
Mm. Mm.
Kabla sijaenda kuangalia, kuna mtu mmoja anajulikana kama Mtakatifu Papias wa karne ya pili.
Mhm.
Ni tukio la kwanza linalojulikana ambalo inaelekea alirejelea hadithi hii katika kitabu chake juu ya maneno na maisha ya Yesu, ambapo alijaribu kukusanya mapokeo mengi ya mdomo kadiri iwezekanavyo, na anajulikana kuwa alizungumza na kuhusishwa kwa karibu na shule ya Yohana mwanatheolojia na wanafunzi wake huko Asia Ndogo huko.
Mhm. Mhm.
Lakini hadithi hii haipo katika zile hati za kale kabisa zaidi ya Injili ya Yohana, kama vile Papyrus anapoongea kwenye nini yake hiyo ya Papyrus ukurasa wa 66 na 75, na hati zijulikanazo zaidi za karne ya tatu na ya nne.
Mm. Mm. Mm.
Hata hivyo, Mtakatifu Jerome anatia ndani hadithi hiyo katika tafsiri yake ya Kilatini ya Biblia inayoitwa Vulgate.
Mm. Mhm.
Hadithi hiyo pia imetajwa katika maandishi ya zamani kama vile toleo la Memphitic na Biblia inayojumuisha hadithi hii, toleo la Coptic la Agano Jipya, na katika lahaja ya kaskazini ya Kikoptiki ya Bohairic, pamoja na matoleo ya Biblia ya Kithiolojia, amini ya Kiethiopia na Kiarmenia. Kwa huenda wengine sasa hawakuelewa, yani kutokana na haya niliyoyataja au hivi vitabu nilivyovitaja, huenda wengine hawakuelewa msamaha wa Kristo kama uhalali wa kuidhinisha uzinifu.
Mhm. Mm.
Yani kwamba mtu anaweza akafanya uzinzi kwa urahisi tu alafu kisha akatubu kwa sababu Yesu angesamehe.
Mm.
Sasa kulikuwa na pingamizi juu ya matumizi ya andiko hilo na mababa wachache wa kanisa.
Mhm.
Kumbuka kwamba maandiko yalipaswa kusomwa kwenye mikusanyiko ya kiliturujia. Kwa hiyo kila kifungu cha maandiko kina maana hiyo, nayo labda hawakuwahi kupanga ili isomwe katika liturujia, kwa maana walijua kabisa labda hayo yangekuwa yanawatia moyo wazinifu kuwa kwa sababu Yesu angesamehe basi wangeendelea kunini, kuendelea kuzini tu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa wazee walipomuweka mwanamke mwingine aliyekosa mbele zake na kumwachia hukumu, naye ametoka nje, Bwana wetu sasa Yesu Kristo mchunguzi wa mioyo akamuuliza kama wazee wamemhukumu, na akajibu hapana, hawakumhukumu.
Mm. Mm.
Akamwambia basi enenda zako, kwa maana hata mimi pia sitakuhukumu.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kisa cha mwanamke mzinzi kutoka katika kitabu cha Yohana kilikuwa maarufu miongoni mwa wale waliokubali wenye dhambi waliotubu.
Mm.
Hakikuwa maarufu miongoni mwa wale walioshutumu kitendo cha uzinifu. Ni wale waliokubali ndio maana yake.
Mm. Mm.
Lakini sasa swali, je, ni Yesu alikuwa anaandika nini kwa kidole chake pale ardhini? Kuna bwana mmoja alifanya utafiti anaitwa Raymond Brown, anajibu swali hili na kweli kuu tano.
Mm. Mhm. Mhm.
Kweli ya kwanza anasema uwezekano wa kwanza ulianza wakati wa Mtakatifu Jerome pamoja na hati ya Kiaramu, maana nimesema anaingia ndani ya Biblia na kutoka nje ya Biblia.
Mhm. Mm.
Wakati wa hati ya Kiaramu ya Injili ambayo ilichimbuliwa katika karne ya 10, ambayo ilionyesha kwamba Yesu alikuwa akiandika dhambi za waandishi na Mafarisayo.
Mm.
Yani kwa hiyo pale Mafarisayo wamekuja kumshtaki huyu mwanamke.
Mhm.
Kwa hiyo Yesu anapoandika pale, yani Yesu ni nabii anajua, anamuona Farisayo anaitwa Juma.
Yes.
Juma, juzi ulizini na mwana Aisha.
Ehe.
Halafu anafuta, anaandika tena, mwana Aisha juzi uliiba.
Eh.
Anafuta tena, anaandika Yohana jana ulilala na mke wa mtu. Sasa kila mmoja anasoma pale anajiona, kila mmoja anasoma.
Eh.
Ndio maana anapokuja kujiinua hivi anasema, aya, nani asiye na dhambi hapa? Hebu anyanyue jiwe.
Eh.
Kila mmoja akaanza kuweka jiwe, anaondoka. Kila mmoja anaweka jiwe, anaondoka.
Chini.
Kwa hiyo ilikuwa maana yake, hii inatuonyesha ni ushahidi kuwa Yesu alikuwa anajua kusoma na kuandika. Ndio maana aliziandika dhambi zake hizo, dhambi zao za wale watu.
Yes. Sawa. Okay.
Lakini uwezekano wa pili ni kwamba Yesu alifanya kama hakimu. Hakimu ambaye angekuwa katika mahakama za kifalme za milki ya Roma akiandika uamuzi wake kabla ya kutangaza hukumu. Ndio maana alikuwa anaandika pale chini. Walakini ikiwa ndivyo ilivyotokea mara ya kwanza na yaliyoandikwa ndivyo Yesu akawatangazia kama ilivyoandikwa. Kwa ndio maana hao watu walifanya nini?
Mm.
Waliondoka. Kwa maana kuwa Yesu aliandika nini tena mara ya pili? Kwa bahati mbaya wanasema uwezekano huo unakuwa ushahidi wake huko 50% kwa 50.
Mm.
Maana walisema hivyo ili kumjaribu wapate kuwa na shtaka la kumshtaki Yesu Kristo mwenyewe.
Mm.
Na Yesu akainama chini akaandika kwa kidole chake ardhini. Walipozidi kumuuliza akajiinua akawaambia, sasa haya, mtu asiyekuwa na dhambi afanye hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili.
Mm. Ndio.
Lakini ushahidi wa tatu, uwezekano wa tatu ni kwamba watu fulani wanaamini kwamba yale ambayo Yesu angefanya ilikuwa ni kulingana na Yeremia 17:13 kuwa e tumaini la Israeli, ewe Mola, watu wakuchao watatahayarika, wale wakugeukiao wataandikwa kuzimu, kwa maana wameiacha chemchem ya uzima.
Mhm.
Kwa hilo na lenyewe ni mojawapo ya ushahidi wa huyu Bwana Brown ambaye alikuwa ameandika.
Mm. Mm.
Lakini uwezekano wa nne ni kwamba Yesu yale ambayo aliyaandika kulingana na Yohana 8:6 walisema hivyo ili kumjaribu wapate kuwa na shtaka la kuleta juu yake.
Mhm.
Huyu ni amri iliyokuja kutokana na kitabu cha Kutoka 23 inaposema usishirikiane na mtu muovu katika kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia.
Mm.
Maana ndio 23:1 kitabu kinaongea hivyo. Kwa hiyo hii ilikuwa iko namna hiyo, kwa sababu tunajiuliza, ameletwa mwanamke alikuwa anazini na mawe, mwanaume yuko wapi ambaye alikuwa anazini naye?
Mhm. Mm. Mhm.
Umeona? Sasa ndio maana hapo unaona Yesu akala kwa maneno yaliyoandikwa kulingana na Raymond Brown yanalingana na idadi ya maneno ambayo Yesu angeweza kuandika katika msimamo wake kuhusiana na hilo jambo, kuwa usiwe shahidi wa kushirikiana na watu katika kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Yes, kwa sababu kama kulikuwa na uzinifu lazima na mwanaume naye wangemkamata, wangemleta.
Mm. Ndio.
Kwa nini mwanamke tu ndo awe mzinifu?
Eh.
Au ndio hiyo wanasema wanawake ndio makahaba, lakini wanaume wao wanasema tu huyu sijui ni nani, sijui wana kauli zao wanazoongea.
Ana kauli. Eh.
Yes, lakini uwezekano wa tano ni kwamba Yesu alikuwa akionyesha dharau na kuto kukubali matendo yao huku wakizama katika dhambi zao kwa kufuata mistari ardhini alipokuwa akiwaza na kuandika.
Mhm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo.
Mm.
Lakini sasa kwa ushahidi huu kwa kumalizia huu wa kwanza ni kuwa hatuwezi kukisia tu kulingana na onyesho hili ikiwa Yesu alijua kusoma na kuandika, kwa kuwa halionyeshe asili ya kile Yesu alikuwa anaandika duniani, wala hatuwezi kuamua kiwango cha elimu cha Yesu alikuwa na kiwango cha elimu kiasi gani.
Ndio. Mm. Mhm.
Lakini ushahidi wa pili ni onyesho ili kutoka kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 15.
Ndio. Mhm.
Wayahudi linawauliza Wayahudi kuhusu ujuzi wa Yesu wa kimaandiko. Wayahudi wanauliza.
Sawa.
Tungesoma hapo labda Yohana 7.
Yes, Yohana sura ya 7:15.
Yes.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Mhm. Mhm. Unaona?
Mm.
Wao hawana uhakika kama alisoma. Lakini mambo anayoyaongea huyu sio mwanakijiji mwenzetu. Mbona mambo tofauti?
Eh, yes.
Mbona? Kwa sababu hii ni siku ya 8 ambayo Yesu alipanda kwenda hekaluni na kuanza kufundisha umati.
Mm.
Wayahudi walishangaa sana na kuuliza jinsi gani Mgalilaya huyu kutoka Nazareth anawezaje kuvijua vitabu?
Mm. Mm. Ndio.
Yaani elimu kaitoa wapi? Mbona anafundisha?
Mhm.
Yani je, anafundishaje bila mafunzo ambayo alifaa akae chini ya marabi? Ndio.
Wangemfundisha. Ndio maana wanaanza kumshangaa.
Mm.
Lakini ingawa hii haijadokezwa katika mstari huu, lakini maneno anajua maandiko yanamaanisha kwamba Yesu alijua kusoma.
Mhm.
Ndiyo maana yake, ndio maana anaweza karejelea kwenye vitabu. Kwa swali lililoulizwa na Wayahudi kwa Yesu juu ya ujuzi wake wa maandiko, hata hivyo ni zaidi ya swali kuhusu kusoma na kuandika, kwa vile mtu angeweza kuwa rabi baada ya kuwa mfuasi wa mmoja wa rabi wakuu na wanaojulikana sana, au wale walimu wanaojulikana sana.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande wa Yesu hakuwa rabi kwa sababu ya ufuasi wake kwa rabi anayejulikana sana, bali alikuwa rabi kutokana na mamlaka yake mwenyewe.
Mm. Mm.
Kumbuka, rabi katika Uyahudi alikuwa mwalimu wa Torati na Yesu alikuwa pia ni mwalimu wa Torati.
Mm.
Kwa hiyo swali ambalo Wayahudi waliuliza hapa lilihusu kusadikika kwa ujuzi wa Yesu wa maandiko, mafundisho yake, kama vile hakufundishwa na marabi wakuu, lakini imekuwaje na elimu hii?
Mhm.
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la pili.
Mm. La pili.
Lakini ushahidi mwingine wa tatu ni kutokana na kitabu cha Luka ambacho hatutakisoma.
Mhm.
Msikilizaji wetu atasoma yeye mwenyewe Luka 4:16 mpaka 30.
Ndio. Yes.
Yesu alipokuwa anafukuzwa kwenye sinagogi, maana alipewa gombo la nabii Isaya, akaanza kuongea, akasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri masikini habari njema na hivi na hivi.
Mm.
Alafu baadaye sasa akasema sehemu ya maandiko matakatifu imetimia kwenu, aliyesimama mbele yenu huyu ndiye. Wakachukua mawe, marungu, wanataka kwanza kumpiga kwa sababu hapo manake alifungua akasoma.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo inatuonyesha kuwa alikuwa anajua kusoma.
Mhm.
Lakini jambo la pili sasa, ushahidi wa
Ndio.
nje ya Biblia.
Mhm.
Tukumbuke mfumo wa elimu ya Kiyahudi ulikuwaje wakati wa Yesu.
Mhm.
Hili ndilo swali ambalo tunajaribu kujibu sasa, na kupitia hili tunaweza kutengeneza picha kuhusu namna na njia ambayo kwayo Yesu alipata elimu ya msingi na uwezo wake wa kusoma na kuandika.
Mm. Okay.
Ili kutoa picha iliyo wazi zaidi juu ya asili ya elimu wakati wa Yesu, tutachunguza maandishi ya marabi kati ya karne ya kwanza na karne ya tano baada ya Kristo, ambayo msomi Shamueli Safrai aliikagua na kurejelea mfumo wa elimu ya Kiyahudi katika karne ya kwanza na labda kidogo mapema kidogo pale.
Mm.
Kwa katika mfumo huo, mtoto alielimishwa katika shule ya jiji ambako alijifunza kusoma maandiko ya Kiebrania, na shule hiyo iliitwa Bet Hasefer, yani nyumba ya kitabu, ndio maana yake.
Mhm. Mhm.
Kwa shule kama hizo zilikuwepo katika miji ya Palestina, hata ile midogo ambapo mtoto alianza kujifunza maandiko kutoka wa umri wa miaka 5, na akiwa na umri wa miaka 10 alianza kujifunza Mishnah, pia ilijulikana kama Torati ya simulizi, ambayo ni mkusanyiko wa kwanza mkubwa ulioandikwa wa mapokeo ya simulizi ya Kiyahudi zinazojulikana hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa mtoto anamaliza elimu yake ya msingi akiwa na umri wa miaka 11 au 12.
Mm.
Shule hizo zilikuwa ni jengo au chumba kilichounganishwa na sinagogi la Kiyahudi, na katika miji midogo shule hiyo ilikuwa nyuma ya nyumba ya mwalimu.
Mhm.
Huyu mwalimu huyu wa Talmud. Na Talmud inaagiza kwamba mwalimu anapaswa kusaidiwa kifedha ili watoto masikini wasinyimwe elimu kutokana amini katika mifumo ya hiyo shule.
Mm. Mm.
Yaani ndio Talmud ilikuwa inawaagiza vile. Ndio maana ukienda leo pale Israeli ukuti Myahudi ambaye ni mjinga pasina kujali yani status zao.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa kinachofanya tukio hili sasa liwe dhahiri zaidi ni lile lililotajwa katika Injili kuhusu elimu yenye nguvu ya Yesu katika halaka au mkusanyiko wa sheria za kidini za Kiyahudi zinazotokana na Torati iliyoandikwa na simulizi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza kati ya watu wa ukoo wake, alitarajiwa kujifunza sheria mbali na kujifunza kazi ya baba yake.
Mm.
Elimu hii ilifanyika katika sinagogi la Nazareth ambapo mafundisho ya msingi ya kidini yalitukia. Hii inasaidia kueleza kwa nini Yesu alipokabidhiwa kitabu cha nabii Isaya ili asome kutoka hapo, watu waliuliza, je, huyu si mwana wa seremala, mwana wa Mariamu, na ndugu zake Yakobo, Yusufu, Yuda na Simoni hatuko naye, dada zao hatuko nao hapa?
Mm. Mm. Mm.
Amepata wapi basi ujuzi wa namna hii?
Ndio.
Kwa muhtasari ni kuwa Injili hazijitokezi kwa undani katika kusoma na kuandika kwa Yesu, yani hazielezei sana kwa undani.
Mm-mm.
Tumeona tu baadhi ya vigezo, lakini Yesu alikuwa na uwezo, Yesu alikuwa na uwezo gani?
Yes.
Lakini Yesu alikuwa na uwezo wa kusoma na kuandika, na alikuwa na elimu kama waandishi na Mafarisayo.
Mm-hmm.
Maana yake kwa dini kama dini, Yesu Kristo yeye alikuwa ni Farisayo.
Mm-hmm.
Yani kwa dini, kwa sababu kipindi kile kulikuwa na hizo dini ilikuwa ni ya Kiyahudi, lakini madhehebu yalikuwepo hayo. Kuna dhehebu la Wafarisayo, wa Masadukayo, wa Esene na Wazerote. Kwa hata hivyo, tunao ushahidi wa kutosha kwamba Yesu alijua Kiebrania na Kiaramu, na katika ujuzi wake wa sheria na vitabu kama ilivyotajwa hapo kwenye Yohana ile 7 tuliyoisoma na hata kitabu cha Luka hiyo 4:16 mpaka 30, ni ushahidi wa wazi wa ujuzi wa Yesu wa sheria na vitabu.
Mm. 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 Ndiyo.
Hatimaye tunajua Yesu alijifunza kusoma na kuandika akiwa mtoto katika sinagogi la Nazareth ambako alilelewa. Ingawa Yesu alitokea katika maisha ya mashambani na kwenye jamii ya watu masikini, lakini yeye hakuwa mwanakijiji wa Galilaya wa kawaida kuwa asiyejua kusoma na kuandika.
Mm. Mm. Sawa.
Ndio maana unaona wale watu wasema, je, neno jema laweza kutoka Nazareti?
Nazareti.
Kwa sababu mambo aliyokuwa anayafanya sio mambo ya mwanakijiji wa Nazareth. Yes.
Sawa sawa. Na mitandao pia imeendelea kutuonyesha huyu alivyosema na huko nyuma alikuwaga wapi.
Mm-hmm.
Maana kusoma na kuandika, yaani maisha ya Yesu kuna dhana mbalimbali.
Mm. Yes.
Wengine wanasema alizaliwa hivyo kimiujiza akiwa anajua kuandika, lakini kwa hii uliotuongezea kwamba pia maisha yao kule walivyokuwa wadogo, hiki tunaona pia katika misikiti hata hapa Tanzania kuna zile madrasa wanakuwaga nazo, wanaenda wanafundishwa.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Yes. Yes. Uh-huh.
Kwa hiyo hii elimu inatolewa. Ni vile tu sasa hivi mashule yamekuwa mengi, kwa hiyo makanisani hawadili sana na ile hali ya kufundisha kuandika na nini, lakini tunakumbuka zamani Compassion zilikuwa zinafundisha.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Watu wanaenda, watoto wadogo wanawafundisha. Kwa hiyo elimu basi ilikuwepo, alikuwa anajua kabisa.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa kiwango cha elimu ndo kilileta utata kwamba hii mbona huyu ameenda beyond zaidi, na tunajua kiwango tulichokitoa ni kwa level hii, yeye amekipata wapi?
Mm-hmm. Kuliko walimu tunaowajua. Yes. Kweli.